Atabibu alkafir, daktari kafiri afaa kukutibia Muislamu? Anasema wa fi kitabi al-adabi shar'iyya, kwenye kitabu kinaitwa Adabu Shar'iyya, adabu za kisheria, Ibn Muflih, hicho kitabu mwenyewe anaitwa Ibn Muflih. Anasema wakala Sheikh Taqiyuddin, amesema Sheikh Taqiyuddin kasema hivi: idha kana alyahudi, atapokuwa Yahudi au Nasrani au Nasara, khabiran, huyo daktari awe Myahudi au Mnasara, lakini ni khabira, yani ni mweledi, wanasema ana experience, ana uzoefu wa utabibu. Khabiran bitibbi, yani ana uzoefu wa tiba, halafu akawa thika, lakini akawa ni muaminifu inda linsani, kwa watu wanamuamini. Jaza lahu an yastatiba, inajuzu kwake mtu huyo Muislamu an yastatiba, kwenda kutafuta tiba kwa daktari huyo au kwa mtabibu huyo. Kwa sharti ngapi? Tupo jamani? Kwanza khabira, manake ajua utabibu bitibi, halafu thika ni muaminifu. Tupo eh? Watu wanamuamini, anaaminika, basi si dhambi wewe kwenda kutafuta tiba kwake. Jaza lahu an yastatiba. Kama yajuzu lahu, kama ambavyo pia inamfalia yeye an yuwaddiahu almal. Shekhe anaonesha ushahidi wa kiasi eh? Kama kule kaleta kiasi cha ikiwa ile dawa imechanganywa na kitu kidogo sana hakijitokezi eh? Itakuwa halali. Akajenga kiasi. Kiasi ni nini? Hariri kwenye nguo. Itakapokuwa hariri ni ndogo sana kidogo, inakuwa halali, si ndio? Na hapa anasema vile vile kwamba yafaa wewe kwenda kutaka kutibiwa na daktari hata Myahudi hata Mnasara, madhali ni mwerevu, ajua ni tiba, yani khabira kwenye tiba, yuko vizuri, lakini pia aaminika. Lakini tupo eh? Ushahidi wa hilo analeta kiasi. Kama vipi? Anasema kama yajuzu lahu, kama ambavyo yajuzu kwake Muislamu an yuwaddiahu almala, kumwekea amana ya mali. Kwani wewe una mali yako huwezi kumpelekea Yahudi ambaye aaminika eh? Wamuamini kwamba bwana, nishikie mali yangu, si sheria imeruhusu? Sasa ikiwa umeweza kumwekea amana ya mali, basi hata kumwekea amana ya afya yako ya mwili wako, madhali yaaminika, unaweza. Tuko jamani? Wa an yuamilahu, na kama vile ambavyo inajuzu kuamiliana na nani? Na Yahudi au Nasara. Tumeona punde hapa kwamba Mtume alikuwa na kijana anaamiliana naye Myahudi, nani? Myahudi alikuwa eh? Punde tumepita hapa, akaumwa akaenda kumkagua, wakifanya miamala naye yule. Kwa hiyo kama ambavyo inafaa wewe Muislamu kuamiliana miamala na mtu ambaye si Muislamu, madhali anaaminika tayari, basi hiyo ni ushahidi kwa kiasi kwamba yafaa vile vile kwenda kutafuta tiba kwa mtu ambaye aaminika, hata kama ni Yahudi au ni Nasara. Tupo pamoja? Ushahidi wa hayo mengine, kama kala Allahu Taala, kama alivyosema Allah, wa min ahli lkitabi, wapo katika ahli lkitabi man ambao intaamanhu bikintari, kama utamuamini ukampa amana yako marundo ya mali ishikie haya, Allah asema yuaddihi ilaika, hakudhulumu, atakurejeshea tu haki yako. Ndio maana akasema akiwa anaaminika eh? Lakini wa minhum, kuna wengine man intaamanhu bidinari, ukimuamini dinari moja mwambie nishikie, la yuaddi ilaika, hakuletei illa ma dumta alayhi qaima, isipokuwa kile ambacho umedumu kumsimamia bwana, hapo hapo ndo hana budi atakupa. Kwa hiyo inaonyesha aya kwamba wapo hao ahlul kitabi ambao ni waaminifu, waaminika. Kuna Yahudi mwaminifu ndio Allah kasema. Ama ikiwa wale ambao hawaaminiki unakwenda kutaka matibabu, pengine ndio wakuua kabisa. Tupo, pengine akupa dawa ndio akukata uzazi kabisa, usizae, naambiwa chanjo hiyo, au sio? Kwa hiyo wapo waaminifu, ikiwa aaminika hakuna shida, yafaa.
Wa fi sahihi, na katika hadithi sahihi imekuja anna nabii sallam, kwamba mtume rahmani yake, lamma hajara, mtume alipokimbia, mimi naita ukimbizi, wewe sema alipohajiri, alipokimbia kutoka Maka kwenda Madina, istaajara rajulan, alimkodi kijana mushrika. Yule kijana alikuwa ni kafiri tena Yahudi, akamkodi, kuonyesha aya ilivyosema kwamba wapo ahlul kitabi man intamanuhu bikintari yuaddihi, wapo waaminifu. Mtume alimuamini kijana Myahudi, alimkodi yule aliyempa wale wanyama ngamia wale, alipewa wale ngamia, sijui farasi wale wa safari, alipewa akaambiwa, bwana mkubwa, sisi siku fulani twataka kimbia, na yeye ni kafiri, na tutakwenda jificha Ghari Hira, tutakaa pale kwa muda wa siku tatu, siku ya tatu tuletee pale wanyama wetu. Tupo eh? Na walipokimbia Mtume na Abubakar, huku kulitangazwa donge nono kwa yoyote atakayefahamisha tu akaeleza tu akaonyesha kwamba Muhammad yuko wapi na jamaa yake, kila kichwa ngamia mia. Kwa maana yule ajua, ingewaambia jamani, siku fulani mimi nina ahadi nao, tufuatanane tu, abebe ngamia wake 200, maana kwa Abubakar 100 na Mtume 100. Tupo eh? Hakuwatosa. Si mwanifahamu uzuri? Imetangazwa, askari wakatafuta tafuta, kachuna kimya tena, yeye wanyama wake anaoyea wachunga. Siku ilipofika kawapelekea. Haya, na sikupeleka tu, yeye ndio akaambia tuongoze njia za mabondeni, maana si hatujui njia za mabondeni. Yule si mchungaji, wachungaji sema pori yote wajua wao, kuonyesha kwamba mina kitabi man intaamanuhu bikintari yuaddihi ilayhi. Tume kamuamini Yahudi, lakini kwa sababu kamuamini, kwa sababu keshamuona kwamba ni muaminifu, basi walimkodi. Sasa kama we na mie shekhe ushapata ngamia 202 hapo, si ndio? Wale niliopewa wawili niwapeleke, siwapeleki, au sio? Halafu nakwenda kuwatosa napata ngamia 200, nitakuwa nina 202, au sio? Na nilichopewa kama mshahara wa kufanya ile kazi yote natia mfukoni. Kafiri angefanya hivyo, lakini kwa sababu si wote kwamba hawaaminiki, wapo wanaaminika. Sawa. Kwa hiyo anasema istajara rajula mushrika yahudia, lakini alikuwa kijana huyu Yahudi alikuwa kharitan, alikuwa hodari sana, hodari sana alikuwa. Watamanahu, Mtume alimuamini ala nafsi, hata kwa nafsi yake, kwa roho yake kuuawa, maana alikuwa atafutwa uawe. Kamuamini kwa roho yake, wa mali na mali, maana pia kampa mali na roho yake. Maana roho ni kwamba Mtume pale yeye mwenyewe katoka tundu la sindano, henu weshazunguruka nyuma ndo kapenya. Kikao kilikaliwa jana, leo auawe, kawa penya, watu wataka roho yake. Tuko pamoja? Kenda kujificha. Lakini huyu kijana ajua kwamba hii roho iko pahala fulani, engeichomea manake ni kwenda kukamatwa ile roho ikauawa, ibakie rehema za Mungu tena. Lakini na mali yake kamuamini, kampa ngamia, watuchungie tuletee. Wakanat Khuzaa, kiacha hao shahidi mwingine ilikuwa Bani Khuzaa ainan li rasuli, walikuwa ndio masecurity wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aina majasusi, Mtume akiwatumia Bani Khuzaa kama ni majasusi wake, wapelelezi wake, tena hakuwa hachagui, muslimuhum wa kafiruhum, wale Waislamu katika Khuzaa na makafiri wote alikuwa anawatumia. Waqad ruwiya, imepokelewa anna nabiy sallam, kwamba Mtume amara An yustatabba al-Harith, Mtume aliamrisha an yustatabba al-Harith bin Kalda, ende akatibiwe kwa Harith bin Kalda, akachukuliwe matibabu hapo. Wakana kafira, na huyo jamaa alikuwa kafiri, lakini inaonekana aminika. Lakini wa idha amkanahu, jamaa, ikiwa yawezekana an yastatiba muslima, kwenda kutibiwa na Muislamu, tuko pamoja? Ikiwa kuna uwezekano an yastatiba muslima, kwenda kutafuta tiba kwa Muislamu, fahuwa kama, kwa mfano kama vile ambao lau amkanahu, kwamba itawezekana kwake an yuwadiahu, inawezekana kuweka amana yake kwa Muislamu, au yuamilahu, au kuamila Muislamu, fala yambaghi, hapo haitotakikana an yadil anhu, kugeuza kenda kwa kafiri. Sio kama hapo nimefahamika. Sawa, inafaa wewe kutibiwa na kafiri akiwa aaminika tayari, eh? Lakini pamoja na kufaa ndio yafaa, ikiwa upo uwezekano wa kwenda kutibiwa na Muislamu, yupo Muislamu naye aweza kukutibu, si vyema kwenda kutibiwa na nani? Na kafiri. Tupo eh? Sawa, yafaa wewe kumpa amana yako akushikie kafiri madhali aaminika. Tupo eh? Lakini ikiwa yupo Muislamu aaminika kumpa amana yako, si vyema kumwacha Muislamu ukaenda kumwekea amana nani? Kafiri. Wa amma idha ihtija, ama ikihitajika ila itimani kitabi, kwenda kumuamini kumpa amana mtu wa ahlul kitabi, au istitbabihi, au imehitajika kwenda kutaka matibabu kwake, falahu dhalika, basi Muislamu anayo haki ya kufanya hivyo. Madhali pengine Muislamu hayupo au wapo lakini hawana utaalamu mzuri sana. Walam yakun min wilayati alyahudi wan nasara almanhiyu anha, lakini ili ifae wewe kwenda kutafuta matibabu kwa Yahudi au Nasara ambaye aaminika, walam yakun min wilayati alyahudi, iwe hakuna katika utawala wa Mayahudi na Manasara almanhiyu anhu, wasiweko wale Mayahudi waliokatazwa, hao ambao wewe utakwenda kutaka matibabu kwao au kuwapa amana, tupo wasiwe wale waliokatazwa na nini? Na Uislamu. Tuko pamoja? Kuna makafiri tumekatazwa, tuko pamoja? Wasiwe hao kwenda kutibiwa na wao. Wapi? Ni wale ambao hawaaminiki. Si tumeonyeshwa hapa kwenye aya kwamba wapo wanakuwa ukiwakabidhi mamali mengi tu wakuletea, na kuna wengine hata ukimpa 100 hakuletei. Sasa wewe huyo unakwenda kutibiwa nao, si hata atakuumiza tu. Tupo eh? Au kule kwenye aya katika sura Tusbi Mumtahina kama sikosei, Allah anasema la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din, hajakukatazeni Allah kwa wale makafiri ambao hawakupigeni vita katika dini, wala yukhrijukum min diyarikum, hawakufukuzeni katika miji yenu, antabarruhum, hajakukatazeni kuwafanyia wema watu kusitole, maanake hawa yafaa kwenda kutibiwa na wao. Tuko pamoja eh? Lakini aya upande wa pili ikaja innama yanhakumullah, lakini Allah anakukatazeni anil ladhina katalukum fi dini, kwa wale makafiri ambao wanavita nanyi, hawa hawafai kwenda kutaka matibabu kwao, sio hao. Isiwe hiyo tiba yatawaliwa na watu kama hao, hapo itakuwa haifai. Ikiwa makafiri wenyewe ni wale ambao wanakutamani sana wewe, utakupiga sindano la sumu tu. Tuko pamoja? Walam yakun min wilayati alyahudi, madhali si katika ule utawala wa Kiyahudi wanasimamia katika usimamizi wa Mayahudi na Manasara almanhiyo, na hawasimamii matibabu yako wale Manasara ambao wamekatazwa na sheria. Wa idha khatabahu billati hi ahsan kana hasana. Tupo eh? Lakini atakapozungumza nao Muislamu, hao Mayahudi na Manasara, hao ambao waaminika si katika waliokatazwa, akija akizungumza nao billati ahsan, kwa maneno yaliyokuwa mazuri zaidi, kana hasan, na kwa ni vyema zaidi, usizungumze maneno mibovu nao kwao. Fa inna Allaha ta'ala yakulu, kwani Allah mtukufu asema, wala tujadilu ahla alkitabi, Musijadiliane na ahlul kitabi illa isipokuwa billati hi ahsan, isipokuwa kwa kile kilichokuwa ni ahsan, ni bora zaidi. Intaha, yameisha hapo maneno ya nani ilikuwa katika kicho kitabu, sawa eh? Ilikuwa ni kitabu hichi kinaitwa kitabu gani kilikuwa? Adabu Sharia kilikuwa inaitwa eh? Hayo maneno yametoka kitabu hicho. Anasema wa dhakara Abu Khattabi, ametaja pia Abu Baba Khattabi fi hadithi Sulhul Hudaybiyah, kwenye ile hadithi ya Sulhul Hudaybiyah pia akataja ushahidi. Wa ba'atha an-nabiy sallam, alipeleka mtume rehema yake ainan, alipeleka majasusi wake, ainan lahu, majasusi wake min Khuzaa, wa Banu Khuzaa, akawapeleka waende wakamfanyia ujasusi kule. Kwa hiyo inaonekana na hawakuwa Waislamu wale, tupo eh, lakini waaminika, akawatuma nenda kanichunguzieni. Wakubulu khabaruhu, halafu akapokea habari zao walizomletea. Wamekwenda kuchunguza, halafu wakamletea habari kwamba bwana kule kuko hivi na hivi na hivi, na akakubali zile habari, kuonyesha kwamba na wewe daktari ukimwendea madhali mwaminifu unapokea habari zake atakazokwambia. Akikwambia bwana mkubwa, usije ukafunga Ramadhani kwa mfano, sio madhali mwaminifu, unapokea habari. Mtume alipokea habari za majususi wake wa Bani Khuzaa kwa sababu anawaamini. Anna fihi dalilan, katika hii yote kuna dalili ala jawazi kubuli almutatababu, kwamba inajuzu, ala jawazi kubuli, kwamba inajuzu mtu kukubali almutatababu alkafiri, kukubali matibabu ya kafiri, fima yukhbiru bihi, kwa kile atakachoelezwa na huyo daktari wa kikafiri, min sifati illa, akipewa habari sifa ya ugonjwa wenyewe, kama wewe ugonjwa wako uko hivi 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 hivi, wajhu ilaji, na pia akapewa maelekezo ya matibabu, na matibabu yako usifunge, kwa mfano usitie maji hapa, tuko pamoja eh? Mfano idha kana ghaira muttahamu, lakini akiwa daktari huyo si mtu mwenye kutuhumiwa vibaya, fima yasifuhu, katika kile ambacho atakutajia wewe maradhi yako. Tuko pamoja? Wa kana ghaira madhununin bihi raiba, na akawa ghaira madhununi bihi, si mwenye kufikiriwa raiba, wasiwasi, hatiliwi wasiwasi, basi inafaa kupokea habari yake atakayokupa. Sawa jamani, tuwekeni hapo. Allahu alam, tutakuja kuondokea jawazu istitbabi almar'a, inajuzu mtu kutibiwa na mwanamke, ili tulikubali, lakini kinusunusu, kutibiwa na nani? Na mwanamke, na kinyume chake mwanamke kutibiwa na nani? Na mwanamme. Tunayakubali hayo, lakini tunakubali nusunusu, tunakubali nusunusu. Tunakubali nusunusu kivipi? Kwenda hospitali mtu ana tatizo, tupo atatibiwa tu mwanamke au mwanamme atatibiwa na mwanamke, atafunuliwa mpaka wapi? Mpaka makao makuu, na atatulia. Tuko pamoja? Kwa sababu ni wapi? Ni hospitali. Lakini akiwa mtabibu wa kienyeji ende akamtibie, na pengine ugonjwa uko makao makuu, vipi sheikh? Hutuba za Ijumaa itakuwa yake yeye huyo tabibu. Lakini kule tena anasifiwa. Sasa mtu anajua akampeleka mke wake ana tatizo la tumbo, anajua kesha tizama sana, kesha pekuliwa sana, kesha tiwa mpaka mkono. Akija pale akitoka, vipi? Ah, daktari kwa kushughulikia vizuri. Kachukulia vizuri, nakwambia. Nzuri sana daktari, hana shida. Sasa ngoja aende huko. Lakini na nyewe watabibu wa Kiswahili sio mnapata nini hapo eh? Iwe mtu kweli ana ugonjwa wa sehemu nyeti, alafu mtabibu awe si, inakuwa shida. Sijui tuna matatizo gani, lakini wallahu a'lam.